Rais wetu anataka Kigoma kufikike, amani idumishwe na watu wa Kigoma wakae kama Watanzania wa daraja la juu. Na amesema hili hatani, anataka mkoa wa Kigoma ufunguke, Kigoma isiwe mwisho wa reli, Kigoma iwe mwanzo wa reli. Na haya mmeyasikia aliyoyaeleza mkuu wa mkoa, aliyoyaeleza naibu waziri, aliyoyaeleza mwenyekiti wetu wa chama. Leo tumekuja Kigoma, tumekuja wenye amani, tunakusanyika wenye furaha. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya misingi ya amani iliyojengwa ndani ya nchi yetu. Na mimi nimekuja hapa kuambia, nimefurahi sana. Mkuu wa mkoa, nimeona raha mno. Wakati nimekuja, tumekwenda kwenye hospitali pale ya wilaya, hospitali ambayo imejengwa kwa mabilioni ya pesa, zaidi ya shilingi bilioni 4 zimemwagwa pale kwa ajili ya kujenga hospitali. Yamejengwa majengo zaidi ya 20, na pale linajengwa jengo jingine jipya la upasuaji. Na mna mganga mkuu wa wilaya kijana mdogo mchapakazi. Nimepita pale nikamkuta mama mmoja wa Kiha, nikamuuliza, mama, unajisikiaje? Ameniambia neno moja, Mungu awabariki. Tunaona tofauti. Miaka ile tena sio mingi, watu wa hapa Kakonko, watu wa Kibondo wakitaka huduma ya x-ray watakwenda Runzewe kwenye kituo, kwenye hospitali binafsi, kwa sababu ukanda huu haikuwepo. Miaka ile watu wakitaka kufanyiwa operation, kama hawajaenda Bugando watakwenda Kahama, kama hawakwenda Kahama watakwenda Geita, na wale wenye kuweza wataishia Biharamulo. Leo huduma zote zinatolewa hapa hapa Kakonko. Wanataka kuiona Kigoma inabadilika, na sisi wasaidizi wao tufanye kazi ya kuifanya Kigoma kuwa bora zaidi.
Hali ya chakula pia ni nzuri, lakini pia hali ya mpaka wetu na nchi ambazo tunapakana nazo pia ni shwari. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, ninaomba nichukue nafasi hii kukushukuru sana wewe binafsi kwa kutenga muda wako ili ufanye ziara katika mkoa wa Kigoma inayotupa fursa ya kukutana na wewe na kukusikiliza katika maelekezo mbalimbali ambayo utayatoa. Leo umetufanyia kazi kubwa ya kupita kwenye hospitali yetu ya wilaya na kufanya ukaguzi na kujionea maendeleo katika sekta ya afya, ikiwa ni sehemu tu ya mambo makubwa ambayo yamekwisha kufanyika katika wilaya hii. Kipekee nichukue nafasi hii kukuomba utufikishie shukrani zetu kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uungwana wake, kwa sababu alipokuja mwaka 2022 Mheshimiwa Rais alituahidi watu wa Kigoma kwamba hajatusahau na ataufungua mkoa huu ili uweze kung'aa na kugeuka kuwa kitovu cha uchumi na biashara kwenye ukanda huu wa Magharibi. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, nimesema hapo awali, ni mtu muungwana, ni mtu mwenye mapenzi ya dhati kwa Watanzania, lakini kwa Kigoma ametia fora. Katika kipindi cha miaka mitatu na nusu alichoiongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkoa wa Kigoma umetengewa shilingi trilioni 11 na bilioni 500 ili kurekebisha na kujenga upya miundombinu mbalimbali ambayo tumekuwa tukilalamikia kwa muda mrefu, na hivyo kumaliza kabisa kiu yetu tuliyokuwa nayo kuhusu miundombinu. Miundombinu hiyo ni ya barabara, ni ya meli, ni ya umeme, ni ya mashule, ni ya afya, ni ya maji na miundombinu mingine mingi ambayo kwa sababu ya nafasi sitaweza kuitaja. Itoshe tu kusema sisi watu wa Kigoma tunaendelea kumwahidi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kumuunga mkono katika jitihada zake za kutuletea maendeleo, na tutakuwa naye mwanzo mwisho. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tunaahidi Kuendelea kusimamia kwa dhati ili kila pesa tuliyopewa iweze kujenga miradi inayolingana na thamani ya pesa hiyo.